Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Naona bado tupo, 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 tunaidumisha mila na utamaduni wa Mtanzania.
Mashallah.
Bado sija kusahau Chifu Hangaya, wewe ndio kiongozi Tanzania na bara. Bado tupo na tupo sana tu.
Kungwi. Mimi bwana, machifu pamoja na wazee wa kimila wakaniongeza bwana jina lingine bwana.
Ehe.
Sasa hivi bwana wananiita Mzee Magobo.
Swadakta.
Hii bwana, baada tulivyokuwa Kigoma kule, naona machifu na wazee wananiita bwana Mzee Magobo njoo hapa bwana Mzee Magobo. Kumbe ukikaa na watu wakubwa, watu wazima ambao wamekuzidi umri, hata fikra zako nazo zinakuwa sana.
Sana tena sana, alafu unajifunza mengi sana sana. Unajua watu waliosema ya kale dhahabu hawajakosea,
Walikuwa wako sahihi kabisa
walikuwa wako sahihi kabisa. Mimi toka nimeona tunafanya mikutano, tunakumbuka waliostafu dunia, tunakutana machifu na wafalme, nimejifunza vitu vingi sana sana.
sana.
Tunakutana na waganga wakubwa, nimejifunza. Unajua, kwanza najua dawa nyingi, najua wazazi wetu walikuwa wanafanya mambo mengi na walikuwa wanajifunza na imetujenga, imewajenga wazazi wetu na sasa inatujenga sisi.
Ndio. Hapo hapo kwenye waganga kungwi, nataka niulize kitu kimoja tu. Katika koo moja, yani ile familia moja ama koo moja, panaweza pakawepo na mikoba miwili tofauti, na maana kwamba panaweza pakawepo na mkoba wa uganga na vile vile panaweza kuwepo na mkoba wa uchawi.
Hapana, hapana mzee Magobo, labda nielezee kidogo hapo. Haiwezekani mafahari wawili waishi zizi moja, haiwezekani, haiwezekani Magobo.
Kungwi. Kwa sababu gani kungwi?
Ehe,
Mimi tupo kwenye familia moja, sawa?
ndio, ndio,
Ndani ya familia moja kuna watu ambao wataenda kuchungulia kila mahali, sawa?
ndio.
Mtu anaenda kuchungulia sehemu, anaambiwa bwana, kwenye familia yako mtu fulani mchawi. Unanipata vizuri kwamba mtu fulani ni mchawi, alafu kuja kuangalia mpo katika koo moja na koo lenu nyinyi mna mkoba wa uganga.
Na kupata mchawi.
Sasa huyu mwingine ambaye unaenda kuzipata hizi habari zake kutoka sehemu mbalimbali, hii inatokana na nini?
Umeuliza swali zuri sana, na nikilielezea kiundani utajua kwa nini nilikukatalia kwamba mganga na mchawi hawakai pamoja, kwa sababu koo moja inaweza kuwa na uganga mmoja, sawa, kwa sababu uganga wa ukoo unaenda kiukoo hivyo hivyo. Hata kama atazaliwa mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo akaja kurithi uganga, inawezekana, kwa sababu tayari yule baba katokea kwenye ile koo ya uganga, si umeelewa vizuri? Lakini pia mganga hawezi kuwa mchawi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ikiwa kama mtu anamiliki mira ya uganga wa jadi, hawezi kubeba mkoba wa uchawi. Ila basi yupo mtu anatoka katika familia ile anaenda kujifunza uchawi na akawa nao, hapo inawezekana.
Ha?
Hey,
Kwamba unaweza ukawa usiwe ni mkoba, bali ni mtu ameenda tu kujifunza uchawi.
kwa sababu anawezekana na akawa kweli ndani ya familia akawa mchawi, lakini ujue kwamba yule si mganga. Sasa ndio tunatofautisha sasa hapo, mganga na mchawi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mganga anayeshiriki uganga anaufanya kwa dhati uganga, hawezi kuwa mchawi kwa sababu uganga na uchawi haviendani, havipatani kabisa.
Havipatani.
Umeelewa vizuri? Lakini yupo mtu ndani ya familia anaweza akausujudia kabisa uchawi ule, akauchukua kindakindaki na akawa anazuru wenzake. Yupo.
Sasa kwa yule huyo huyo sio mkoba.
Sasa ule sio mkoba sasa. Ehe, hapo sasa ndo nakuweka wazi kwamba ule sio mkoba, ule ni uchawi. Lakini ule mtu anatoka katika familia ya uganga kwa sababu kwanza atakuwa na mganga hawaelewani, hicho cha kwanza. Cha pili, yeye atakuwa anafanya mambo ya uchawi tu kudhuru wenzie, aidha apate mali ama abaki peke yake. Umenielewa vizuri? Ama abaki yeye na familia yake. Hiyo ipo. Mwingine hataki kuona familia ya mwenzake ikifanikiwa, hata ikiwa amezaliwa tumbo moja. Umeona? Kwa hiyo ndio anaenda kuusomea sasa ule mchawi. Anakuja na utia kwenye mwili wake. Anakuja yeye muda wote akikuona tu umefanikiwa, piga chali. Alafu yeye anakuja pale analia mpaka anadondoka chini, mpaka anazimia.
Du.
Hey, ili sasa pale nini? Anakufunga wewe mwenye macho usione. Uone imani aliyokuwa nayo. Leo nafsi inamuuma, mtoto wa ndugu yake ameondoka, mwacheni alie. Kumbe ndio mbaya, adui, mchawi mkubwa, anawateketeza wenzia, alafu anajivicha gamba la mbuzi, kumbe yeye ndani yake chui. Watu hao wapo.
Tasha. Kungwi, hebu washauri kwanza hao watu
Mimi nawashauri ndugu zangu, hili nalolizungumza lipo katika familia ambazo sisi leo tupo tunaishi na tunadumu. Pia na kuweka wazi kwamba mtu aliyekuwa mganga hawezi kuwa mchawi, kwa sababu uganga na uchawi vitu viwili tofauti. Ila yupo mtu ndani ya familia hiyo hiyo ya uganga anaweza akachukua uchawi akautengeneza vizuri na akawa hashauriki, haambiliki wala hasikii, na anao uwezo kufanya uadui ndani ya hicho kisiwa cha familia yake, akaua ndugu zake kwa ajili ya mafanikio yake binafsi tu.
binafsi
Umenielewa vizuri? Lakini huyo mchawi huyo akikaa na mganga huwa hawaelewani, kwa sababu mganga anaopoa watu na mchawi anaroga. Ndio utofauti wao huko hapo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hawa watu wapo, lakini mkoba wa uganga na mkoba wa uchawi abadani havikai sehemu moja hata siku moja.
haviwezi kukaa sehemu moja.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.
Yelele mama, yelele.